Right. Na kwa hivyo basi mtazamaji, ni kwa stara moja kabambe tena zaidi. Na kisha timu basi tunakuingilia kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Ni picha kuchomoka kwake Anira Ambala Langa. Ni watu waliohusika make sure kwamba na kati basi picha letu limeweza kuandaliwa vilivyo. Ashalala. Yani kwa ufupi mtazamaji, ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema, huku bishi tukiandamana na ma-introduction ya sinema shasha. Jinto George, Jinto Georgia, Uni Peroda, Anudha VJ ni watu waliohusika kumake sure kwamba na kati basi picha letu limeweza kuandaliwa vilivyo. Mahesha achana na yeye, Mahesha achana na yeye. Suprema Sadi, Supreme Masadi, Harkadhishi na Ronex Vivilde walimake sure kwamba na kati basi kana na Gampata walihakikisha na kumake sure kwamba na kati basi picha letu limeweza kuandaliwa vilivyo. Kiran Patel, Aroma Mohana, Gokur Das, maridadi. Mtazamaji, hii yote basi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema zaidi, huku bishi tukiandamana na introduction ya sinema. Jacques Bijoy akatoa mziki kwenye horror sinema, Shamir Mohammed akawa mhariri. Alright, mpaka watu kama hawa akina Jao Hao na Hao Hao. Jao Hao na Hao Hao hapa bishi walihusika. Rutikabe bishi Rijo Jose, BC Joshi, yani Bishop Joshi akawa producer. Bishop Joshi akawa producer kwenye horror cinema. Nikiwa mtazamaji ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema na kusafirisha moja kwa moja bishi na kupeleka hadi upande wa magharibi mwa kule upande wa India. Endapo ikiwa hapa bishi mtazamaji ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, tunakuja kumpata hapa bishi basi jamaa kama huyu, jamaa kwa jina Jacob. Jacob huyu shusha yuahepa star kama hiyo mwanzo, kuna pahali fulani ameweza kusababisha maafa. Unaona? Kuna pahali fulani ameweza kusababisha maafa. Mtazamaji, nataka ushike hii ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema shusha, pahali na ambapo tunampata jamaa fulani basi kwa jina Jacob. Jacob, kuna mtu fulani ameua. Unaona? Kuna mtu fulani ameweza kuua mtazamaji. Na kwa hivyo anajaribu basi juu chini kuweza kuhepa, lakini hakufanya kile kitendo akiwa peke yake. Walifanya na manzi yake, manzi ambaye hapa biashara anajulikana kama vile Betty. Kwa hivyo wanapolisi wakamtafuta Jacob wakamkosa, ikabidi mtazamaji wakuje kukamata demu yake. Unaona? Ikabidi wakuje kutafuta demu yake Jacob, na demu yake Jacob ni yule manzi kwa jina Betty, na amejificha kwa kanisa la Kikatoliki.
പിന്നെ ചാവാൻ കിടക്കുന്നവരെ.
Sasa huyu polisi alikuja akapata masista. Akawaambia masista, wacha hivyo, nasikiaga ati nyinyi mnakuaga vajo. Huh? Hii kujaribu kuficha ficha muhuni hapa, kujaribu kuficha mokora hapa, tutawafanyia majambo. Tunataka huyo manzi atolewe kitu narua narua. Mwanzo huyu manzi amehusika na kifo cha mwanapolisi mwenye hapa bisha na mamlaka tena zaidi hapa upande wa Kotaya.
തന്റെ കാര്യം.
Ala, kwa hivyo wakafahamishwa lazima yule manzi aweze kuitwa faster faster. Mtazamaji ushike, kuna manze kwa jina Betty, na Betty ni manze yake Jacob. Na Jacob akiwa na Betty, kuna mtu fulani wameweza kuua, na yule mtu mwenyewe ni mwanapolisi, mwanapolisi ambaye hapa bisha na cheo cha OCPD. Unaona? Ni mwanapolisi mwenye ako na cheo cha OCPD. Kwa hivyo wanapolisi wametokwa na wazimu kuona kwamba na kweti kuna mtu ameua mwenzao na ati amehepa. Ala. Kwa hivyo sasa mtazamaji, Betty aliweza kuitwa. Cheki maneno.
എടി, ഒച്ചാവൻ വിളിച്ചായിരുന്നോ?
Betty aliitwa.
അവന്
Akaulizwa kwa wapi boyfriend yako Jacob? Manze akadai sijui, hata hujui? Ha? Utajua. Kama hujui, utajua, yani utajua haujui. Alikamatwa. Manze alikamatwa star kama hiyo. Mwanzo anafaa kuelezea pahali boyfriend yake alipo.
കേറ്. വെറുതെ മനുഷ്യനെ മെനക്കെടുത്താനായിട്ട് മാത്രം.
Kisa na maana boyfriend yake ama ukipenda fiance wake amehusishwa na mauaji ya mwanapolisi mwenye cheo cha OCPD huku mtaani shasha. Lakini mtazamaji, ni kufahamishe tu kinagaubaga, yule jamaa kwa jina Jacob na yeye alichora mishoni venye ataweza kuokoa demu yake. Cheki. Sasa wanapolisi wamemkamata manzi wetu Betty, wanampeleka kwa kituo. Wakiwa kwa rodi wakapata watu wawili wanapigana.
കിട്ടുള്ളൂ.
Hai, abande. Hapa inakaa kama kuna watu wamevuta bangi kaonyesha wakuja kupigania kwa barabara. Hai, siku hizi vijana wanavuta bangi vibaya bwana.
കേട്ടോ.
Wanavuta bangi mpaka wanasahau kutoa mbegu.
അതീ കൂടിയ
Wewe, kwa nini mnaharibu mali ya serikali? Hebu acheni kuharibu mali ya serikali. Ha?
Mnakuja kuharibu mali ya serikali. Lakini mtazamaji, hii ni plani ya kumwokoa yule maze kwa jina Betty. Kwa hivyo huyu akajifanya ati amegongwa, akafungua tanka ya pipa ya yani akafungua tanka ya pikipiki kisha akawasha moto bin kererembe wana polisi wakaonyeshwa moto kubwa shasha. Hii mtazamaji ilikuwaga ni plani. Unaona? Ilikuwaga ni plani ya kuokoa demu yake Jacob mwanzo. Sasa Jacob mwenyewe ndio huyu wakiwa na jamaa kwa jina Chari. Ala, Jacob na Chari ni mabishti na wamekuja kumuokoa Betty. Rrrr, asante sana. Maridadi. Kitu faster faster, kitu speed speed. Faster faster na kisha manzi wetu basi akachukua wasichana kama yeye na kisha hatimaye basi wakatamburuka. Wamevamia polisi na mtazamaji unasikia makosa yenye inafanya jamaa wetu Jacob atafutwe ni kwamba na kweti ameua polisi. Unaona? Na sio polisi wa kawaida, sio kofuru ameua, sio sergeant ameua, hapana, OCPD. Ikiwa na maana sasa wana polisi walitokwa na wazimu shasha. Yaani ameua OCPD na this time round after passport. Kwa hivyo sasa anytime anaweza akachomoka Aros News. Na kwa hivyo usiku moja Chari aliweza kumpigia mawasiliano akamwambia namna gani? Passport yako wewe mkiwa na huyo manzi yako kwa jina Betty already tayari zimeiva, na anytime from now unaweza ukahepa uchomoke upande wa Kotayana kisha uelekee upande wa Sri Lanka.
Murugan നമ്മുടെ കിട്ടാ. പിന്നെ അവൻ എന്നാ വേണ്ടെന്ന് വെച്ചാൽ ഞാൻ പൈസ കൊടുത്തിട്ടുണ്ട്. നീ നാളെ തന്നെ അവനോട് ചെല്ല്, ബാക്കിയൊക്കെ
Na kwa hivyo jamaa wetu akafahamishwa fanya hivi, utokea mitaani pahali fulani wa fulani, kuna jamaa fulani ambaye bishi nimeweza kutuma akuletee hizo passport. Unaona? Na bado jamaa wetu hajajua kwamba na kwetu kuna kikosi na ambacho bishi kuna kikosi kidedri tena zaidi cha wanapisi na ambacho kimekuwa kikimfuata kijana wetu Jacob kila pahali na ambapo anaelekea. Haya, kama venye aliweza kufahamishwa na Chari, alikuja kupatana hapa bishi kabisa na huyu mraguzi wa passport. Huyu ni jamaa ambaye ni mraguzi wa passport. Unaona? Yeye ni jamaa ambaye ni hatari sana. Huyu gadheo shasha. Kabla hizo passport usijali. Kwanza nimekupigia mpaka signature ya serikali. Gai, signature ya serikali imetoa wapi? Witagwo mibango ni gwibanga.
Sri Lanka.
Hapo mtu anakaga akuwa amejipanga. Lakini akaambiwa passport ziko tayari lakini visa bado hajatoka. Visa bado hajatoka. Kwa hivyo fanya hivi, siku na ambao hapa bishi itaweza kurudi, huenda visa itakuwa imetoka. Kwa hivyo tutapatana pahali fulani wa fulani. Alright. Tutaweza bishi kupatana pahali fulani wa fulani ili uweze kupokea hadi ile visa ili mupate nafasi ya kuchomoka ardhi hizi. Na mtazamaji, sasa kikosi chenyewe ndicho hichi. Hichi ni kikosi cha majasusi na ambacho kimekuwa kikimfuata jamaa wetu pahali popote anaenda. Mwanzo unasikia hakuua raia wa kawaida. Aliua polisi na sio polisi wa kawaida. Ni polisi mwenye cheo cha OCPD.
Charlie Blinker.
Kwa hivyo wanapolisi wako na machungu tena zaidi mishi na jamaa wetu Jacob.
എടുക്ക്.
Na jamaa wetu akawa amesharogera, wanapolisi wako na yeye bumper to bumper. Unaona? Aliweza kuona wanapolisi na akaona kwamba na kweli already tayari wameshajua pahali na ambapo alipo.
എന്തേ?
Kwa hivyo alikuja akamwita Betty, akamwambia Betty, tufanye hivi, pahali mimi nilifaa kuendea visa, wewe ndiye na ambaye nitatuma. Mwanzo wanapolisi huenda bishi sio wengi na ambao wanajua sura yako, lakini mimi wanapolisi wote wamepatiwa picha yangu. Unaona?
ഇപ്പോ
Mwanzo kamuuliza sasa, kwenye unanituma ni pahali kumeharibika sana. Mwanzo wanaume wa ardhi hizo wanadai ati wanawake wanang'oa wanaume transformer. Kwa hivyo kila mara mwanamke akionekana anapigwa. Mtazamaji, hapo upande wa India kuna mitaa fulani wanawake wakionekana wanapigwa kama mbwa, kisa na maana ati wanang'oa transformer za wanaume. Unaona? Na huko ndiko manzi wetu wametumwa kuendea ile visa. Akaweza kumpiga Chari na akamwambia ni kweli manze Chari, huenda mishi nitaweza kumeka, lakini wanapolisi wako na mimi bumper to bumper. Wanapolisi wako hapa bishi na mimi bumper to bumper. Chari akamwambia wewe usijali, umtume Betty na utapata hizo visa.
നാളെ തന്നെ ഒന്ന് Collect ചെയ്തോളാം.
Alright. Ala.
എന്നിട്ട് ഞാൻ നിന്നെ വിളിക്കാം.
Okay.
ശരി.
Haya, walibonga mtazamaji hapa bishi na yule jamaa kwa jina Chari na wakasikizana. Wakati huo huo. Wewe huku sasa nako mtazamaji, basi maisha ni fupi, watu wanaweka mashida chini na kisha wanabanjuka.
Unaona? Hapa bishi kuna territory pahali watu wanakuja kubanjuka. Na nimekuambia kumeharibika sana mtazamaji. Mwanzo mademu wakionekana. Nyinyi ndio mnang'oa transformer za wanaume eh? Mtapenda. Mademu wanagogwa venye hujawahi ona. Mnawezaje mkang'oa transformer zetu? Kale kukeira inywe na inywe. Haya, na huko huko mtazamaji ndipo pahali manzi wetu wametumwa. Unaona? Ni pahali na ambapo manzi wetu wametumwa. Na huku wanaume wamegoma. Wanadai haki yetu. Transformer zetu lazima serikali iingilie kati na itupee kinga. Cheki, wanawake wanagongwa. Oleleyaye. Kumeharibika tena zaidi mtazamaji huku mitaani. Sasa wanapolisi na wao wakipata nafasi mnapenda. Kwa nini mnatandika wanawake? Mnatandika wanawake kwa nini? Eh? Hii ni aibu ya aina gani mnakuja kutandika wanawake? Lakini wamaborio na wao wanatake advantage. Mwanzo kuna wezi kati ya wenye wana strike mtazamaji, kuna wezi. Unaona? Kwa hivyo nyinyi mkigoma kuna wengine wanapora watu. Sasa huku mitaani kumeharibika sana. Na huku ndiko manzi wetu walifaa kukujia zile visa. Ah, makusha. Walala yaye. Haya, baada ya masaa kadha wa kadha bishi manzi wetu Betty aliweza kudunda. Lakini ajichunge na ajichunge tena zaidi. Manake mtazamaji na kufahamisha kuna kikosi na ambacho kinadai kwamba na kwa eti wanawake wa na wavamia. Na kwa hivyo wanafaa kufunzwa namna ya kukaa na wanaume bila kuguza transformer zao. Na kwa hivyo sasa manzi wetu kufika Ars News akashindwa. Haya, kwa nini huku kumejaa mioto na hakuna watu na mbobishi wanaonekana huku mtaani? Kwani mambo iko namna gani? Ala, anaona kuna mioto lakini nyuma yake cheki wanaume ndio hawa. Nyinyi ndio mnatung'oa transformer eh? Hivyo turamuraga muthire inyuĩ. Wanaume wamekasirika, wanadai transformer zao zinang'olewa. Kwa hivyo hawa wanawake watapenda. Walala yaye. Sasa maskini wa Mungu manze wetu Betty alikuja kujipata taabani tena. Manze wake Jacob, oye yai. Patwa moja. Patwa moja stara kama hiyo, kisha hatimaye basi wakaamua kumaliza. Cheki, hawamsamehei? Hawamsamehei hata kidogo. Na jamaa wetu Jacob, yeye alifaa kupita Karungu Fe, akuja patane basi na manzi yake stara kama hiyo. Lakini sasa manzi yake yuko taabani, mwanzo amevamiwa na kikosi cha maboiza. Lakini bahati mtazamaji ni kuwa upande wa juu kuna mama fulani alikuwaga anajionea. Kwanza wakaamua kwenda kumrape. Kidogo hivi wakaona demu nyingine. We, ndio hawa wale watu wanakata transformer zetu. Ndio hawa, shikeni yeye. Shikeni yeye. Unaona? Manzi wetu akabahatika mwanzo wakati watu wanavamiwa, yeye alibahatika na akaona hapa kuna ambulance. Rrrr. Ala. Haya, hapa kuna ambulance, kwa hivyo fasta fasta akaweza kujiseti upande wa ndani. Cheki manzi wetu Betty akaweza kujiseti upande wa ndani. Mwanzo mtazamaji, hapa kumeharibika. Hapa kumeharibika tena zaidi. Na sasa makosa ni kuwa alibebwa na ambulance ya Mathare. Unaona? Alibebwa mtazamaji na ambulance ya Mathare. Hii sio ya hospitali ya Kenyatta. Hii inakupeleka Mathare direct. Sasa naye jamaa wetu alifaa kupatana na Betty Ars News, lakini kufika hakumpata Betty. Yule mama mwenye aliweza kuona kitendo na babu ishi kiliweza kumfanyikia Betty, alikuja akamwelezea demu yako amevamiwa na akabebwa na ambulance. Kwa hivyo nenda hospitalini ukamtafuta manzi yako huko. Nenda hospitalini ukamtafuta manzi yako Ars News. Ala, wakati huo huo baada sasa ya manzi wetu hapa bishi kuweza kufikishwa pale hospitalini, tukuje kuona venye mambo imepolea. Na unaona mtazamaji, watu wengi wako hapa ni wenda wazimu. Unaona? Hii ni hospitali ya wenda wazimu. Olele yaye. Na sasa juu manzi ameletwa hapa, wao madaktari hawakutaka kupima hata kama yeye ni mwenda wazimu. Walianza kumduga madawa za wenda wazimu. Huyu lazima ni wazimu huyu. Haya, ati mimi ni wazimu. We, wazimu. Hey, ukifika hapa lazima tukupatie dose. Dose ya nini? Si wewe ni mwenda wazimu? Hapana, mimi sio. Basi unaona mpaka ametoa fujo. Huyu ni mwenda wazimu. Shika yeye vizuri. Ametoa fujo, huyu ni mwenda wazimu. Oye yae. Maskini wa Mungu manzi wetu Betty akadungwa madawa mtazamaji za kutuliza wenda wazimu. Na juu sasa yeye sio mwenda wazimu, zile madawa badala zitulize zikaamusha wenda wazimu. Unaona? Zinafaa kutuliza wenda wazimu, lakini zikidungwa kwa mtu mwenye sio mwenda wazimu zinaamushaga wenda wazimu. Ah, makusha. Olala yaye. Mazi akadungwa dawa stara kama hiyo. Sasa naye jamaa wetu yuko hapa bishi na kuangalia stara kama hiyo. Lakini kumbe kile kikosi na ambacho kimekuwa kikimfuata kiko na yeye bumper to bumper. Cheki.
Akaona megu. Sasa jamaa wetu akajua leo haha. Ha? Ile bio natoka hapa. Ile bio natoka hapa. Lakini na wao wana polisi walikuwa wamejitayarisha. Cheki. Kwenda kuepa. Wana polisi leo hii walikuwa wamejitayarisha. Akakamatwa. Akakamatwa. Na mtazamaji unasikia? Hajashikwa kwa kuuza bangi. Hajashikwa ati juu amechelewa, hapana. Hajashikwa juu ya kukanyaga nyasi ya kidero, hapana. Ameshikwa kwa kuua na kutandika polisi. Unaona? Kuua mtazamaji na kutandika polisi. Kwa hivyo moja kwa moja Bishop aliweza kupelekwa hapa bila shaka basi pale mahakamani na ikapatikana basi huyu jamaa mwenyewe ako na makosa. Kwa hivyo one on one
കൊലപാതക
akahukumiwa miaka 5 gerezani. Akahukumiwa hapa bishi mtazamaji miaka 5 gerezani. Kisa na maana licha na kuwa wanapolisi wanadai yeye ndiye aliweza kumuua yule mwanapolisi, hakukuwa na ushahidi wa kutosha.
SI
Kwa hivyo wakamtafutia tu makosa twingine huko Rutikando na akahukumiwa miaka 5 gerezani jamaa wetu Jacob.
ജയുമായി ചേർന്ന് അവർ ജോലി കോടി രൂപ മോഷ്ടിച്ചു. വനിതാ പോലീസ് ഉൾപ്പെടെയുള്ളവരെ ഗുരുതരമായി പരിക്കേൽപ്പിച്ച് 3 പ്രതികളും രക്ഷപ്പെട്ടു.
Na sasa mtazamaji, makosa ni kuwa naye mpenzi wake alichukuliwa akawekwa kwa hospitali la wenda wazimu, licha na kuwa yeye hakuwaga mwenda wazimu. Unaona? Na kumbe kuna mzee fulani na ambaye hapa bila shaka basi ni gaidi, gaidi na ambaye bishi anajulikana kama vile Apachana. Apachana na yeye wakati wa zamani alikuwaga mdozi wake Jacob. Unaona? Alikuwaga mdozi wake Jacob. Jacob wakiwa na jamaa fulani kwa jina Chari. Lakini Chari wakiwa na Jacob wakaiba mali ya yule gaidi kwa jina Apachana.
തീർന്ന.
Kwa hivyo huyu mwanapolisi alikuja akamwambia, sasa unajua uko na shida sana. Kwa nini? Mliiba pesa zake Apachana na Apachana ako ara zenye hizo. Mtazamaji, Apachane ni hiki kimzee kwenye tunaona basi ndani ya dinga. Unaona? Kuna kimzee kiko ndani ya dinga star kama hiyo, huyu mwenye bishi anavuta kiumbivo. Unaona? Huyo sasa, huyo ndiye Apachana. Na anataka kujua pahali pesa zake zilipo. Mwanzo ziliibiagwa na jamaa wetu Jacob wakiwa na Chari. Unaona? Ziliweza kuibiwa na kijana wetu hapa bila shaka basi Jacob akiwa na Chari. Kwa hivyo jamaa wetu akafahamishwa, wewe sasa maisha yako gerezani itakuwa ni ya taabu tupu. Itakuwa ni mashida na taabu tena zaidi hapa bishi pale gerezani. Alright. Ala. Kwa hivyo baada sasa mtazamaji ya kuweza kuhukumiwa miaka 5 gerezani, hakukuwa na lingine la kufanya ila bishi jamaa wetu kukamatwa na kisha kusafirishwa moja kwa moja hadi Kamiti Maximum Prison. Washalala. Ala. Alisafirishwa moja kwa moja hadi bishi kwa Kamiti Maximum Prison. Na sasa mtazamaji, nikwambie tu kinagubaga, kwa hili gereza hakuletagwi kama mgonjwa. Kwa hili gereza hakuletagwi wezi wa kuku, hapana. Kwa hili gereza kunaletagwa wezi na ambao bishi ni maprofessional international mekora.
പൈസയില്ല.
Watu nambo hapa basi basi ni wauaji, watu nambo ni marapista.
എടോ, എന്നാ?
Unaona? Watu nambo ni marapista ndio nambo hupo uwaga wanaletwa kwa hili gereza. Haya, huyu mwanapolisi alimwambia juu kwa hii gereza hakunaga mama ya mtu, kuja ununue kitu, kuja ununue hapa bila shaka basi vitu kama vile mavazi za kubadilisha. Hapa ni kuzuri, mtu anaruhusiwa kubadilisha mavazi. Unaona? Haya. Rrrr, akapatiwa tu mavazi kadha wa kadha, asante sana. Alafu sasa mtazamaji, cheki huyu muuzaji na yeye ni mkora. Kwa nini? Wewe babara, hizo ni fegi zote ni 350. 350, jamaa wetu akatoa 500 akampatia. Kumpatia akaambiwa namna gani? Change nitakupatia ukitoka gerezani. Haya. After miaka 5 yogekua. Ndaku wale ni okera insurance yekurihe. Olele yaye. Akafahamishwa ndio hiyo. Wewe nenda hapa bila shaka basi, nenda upande, yani nenda kule upande wa ndani. Ukitoka then nitakupatia change yako. Alright. Na kwa hivyo sasa mtazamaji, ni wakati jamaa wetu anakuingilia sasa kwa lile gereza. Cheki. Kwa hili gereza inaaminika watu na ambao bishi wa kwa ardhi hizi ni watu na ambao bishi ni wauaji, watu na ambao hapa bila shaka basi ni hatari kubwa. Washalala. Ala. Na kumbe kwa leo hii kuna gaidi fulani hapa bila shaka basi muuaji na ambaye alikuwa na plani ya kuweza kuhepa. Cheki. Kuna muuaji fulani alikuwa hapa bishi na plani ya kuhepa na ameishi kufungwa ndani ya hili gereza. Kisha sasa mtazamaji, ndiye huyu Warden Karasho. Warden Karasho mwenyewe ndiye huyu. Rrrr, akaonja supu. Akaonja boga.
Ha? We, hii ni boga aina gani unakuja kuletea afisa mkubwa? Si ni wewe ulituambia tupikage boga na mafuta ya kujikam, yani mafuta ya kukamua. Ng'ombe wewe, unapika boga na mafuta ya kukamua. Unapika boga na mafuta ya kukamua, yubura takataka. Haya, jamaa alifurushwa na akafahamishwa ataacha ujinga. Haya, sasa jamaa wetu ni maabusu mgeni sana Aros News hizi. Kwa hivyo Warden aliamua kuja bishi kubonga na jamaa wetu.
മുമ്പ്
Wewe kijana ndiye tunasikia tu, kazi yako ni kuua afisa eh? Eh?
അർത്ഥം കഴിച്ചു.
Hii takataka kazi yake ni kuua afisa. Hebu angalia kama ako na bangi. Tafuta vizuri uangalie kama ako na bangi. Alafu cheki wana polisi na wao wanaiba mpaka zile vitu jamaa wetu alikuwa nazo. Rrrr, fegi, cheki, fegi. Polisi kuona fegi. Ai, abandi hapa inaonekana kuna supermatch. Hapa inaonekana kuna super hii wacha kwanza nisunde. Akasunda fegi za jamaa wetu.
ആ സാറേ.
Haya, akatafutwa kama amebeba bangi, anatafuta star kama bush kama aweza kubeba bangi. Na akaabua tuangaliagi tu hivi hivi. Kuja hapo utoe suruali. Nyinyi wakora na wauaji tunaogopa sana. Sasa aliambiwa atoe suruali, kisha mtazamaji, hebu tazama huyu polisi venye ako na tabia mbaya. Akatoa mpaka uruaru inda. Hebu ngoja kwanza niangalie vizuri juu mnafichaga bangi hapa katikati. Hebu nione vizuri. Wewe kapanua hii miguu yako vizuri nio. Okay, inaonekana huna bangi. Lakini tafadhali kijana, uache kutumia gazeti, utumiage tissue paper. Unasikia kijana? Unanuka kama bolea takataka wewe. Kwenda huko. Sasa jamaa wetu, hii yote mtazamaji ni kukaguliwa kama amebeba vitu kama vile madawa ama masilaha.
ചോദ്യം ചോദിക്കും.
Na warden akamwambia as far as tuko na wewe kwa hii gereza. Ha. As far as tuko na wewe kwa hii gereza nani? Utakuwa unajuta kwa nini uliua polisi. Nitahakikisha ukitoka kwa hii gereza utakuwa unaona polisi unaenda bio. Unasikia kijana? Ukitoka, kama utabahatika kutoka kwa hii gereza ukiwa uhai, nitahakikisha siku ingine ukiwahi ona polisi utakuwa unaenda bio bio. Walala yaye. Ala. Ah, shalala. Mtazamaji, nimekufahamisha huyu ndiye warden. Huyu ndiye warden wa hili gereza. Wa shalala. Hebu tabia huko. Na kwanza unaharibu mali ya serikali. Tumbaku wewe. Ala. Sasa hebu tukuje kupata mtazamaji wafungwa na mbabaisho wa kwa hizi. Cheki, hii gereza ni ya ajabu. Mwanzo wafungwa wote kazi yao ni kuvuta bangi. Cheki, wanavuta bangi. Kuna wengine mpaka wanapika na ni kwa gereza. Mtazamaji, ni ndani ya gereza, lakini kuna wengine wanavuta bangi, kuna wengine wanapika na kila mtu bishi anafanya shughuli zake. Ardhi ni hizi. Washalala. Ala. Kwa hivyo jamaa wetu sasa alikuja kuonyeshwa pahali na ambapo atakuwa anapolea. Cheki. Ashalala. Warden huwaga anakuja kukagua, huwaga anakuja kukagua kama kuna mtu ametoka.
അതിനകത്ത്
Iko wapi hiyo mgeni tunasikia ati imekuja hapa juu ya kuuza bangi?
ആ നീ
Iko wapi ile mgora tunasikia imeletwa hapa juu ya kuuza bangi? Hebu tafuteni muone kama hapa kuna bangi. Haya, wanapolisi wakaenda bishi kusearch waone kama kuna masilaha ama vitu kama vile bangi.
ഞാനൊന്നും കണ്ടിട്ടില്ല സാറേ. കള്ളക്കേസാ. കള്ളക്കേസോ? അങ്ങനെയാണെന്നുണ്ടെങ്കിൽ ഇവിടെ കിടക്കുന്നമാരെല്ലാം അങ്ങ് വിശുദ്ധന്മാരാ.
Alright. Na hapa kuna mwanapolisi fulani bishi aliweza kuja na akaona. Sasa mtazamaji, hebu tazama. Mwanzo huyu polisi alikuja akaona karatasi ya KSL. Afande? Hii watu wamekuwa wakikula vitu tamu tamu hapa. Haya ya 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 ya. Nani wewe anakula switi wakati polisi anakula nani anakula switi hapa? Ha? Ni wewe unakula switi? Unakula switi wakati sisi tunahara hapa juu ya kukula mandondo. Ha? Sisi tunaendesha hapa kila siku juu ya kukula mandondo, alafu wewe unakula vitu tamu tamu tamu, ng'ombe wewe. Umetoa wapi switi? Sasa jamaa anapepetwa ati kwa sababu ameweza kuingia hapa bishi mtazamaji na switi. Yaani unakuja kwa gereza yangu alafu unakuja hapa unaanza kukula switi. Ha? Na kama hiyo switi ilikuwa na sumu, ukule hivyo. Ukikula si mimi nitaambiwa nimekuua. Sitaki kusikia ati mtu anakula chakula kutoka nje. Unasikia? Mtu yote kikula msosi kutoka nje atapenda mwanzo. Huenda bishi msosi itakuja ikiwa na sumu. Na mkikufa hapa mimi nitakuwa taabani. Hapa napo kuna mwanapolisi fulani ameshiki kukula kubele. Huyu polisi anakulaga kubele mtazamaji na anateremsha na pilipili. Gai walala ya ye.
തോട്ടത്തിൽ.
Ah, shalala.
അപ്പനെ ജോലി
അധ്യാപകനായിരുന്നു.
Alright.
Right. Kwa hivyo bishi jamaa wetu aliweza kurejeshwa bishi kwa hili gereza na akafahamishwa sasa kwa the next miaka 5 utakuwa unakaa kwa hii gereza. Kwa hivyo hapa sasa ndiko kwenu, huku ndiko kwenu nyumbani mwanzo. Makosa na mabishi umeweza kufanya ni miaka 5 ya kurekebisha hapa bishi kwa hili gereza. Ala, na kwa hivyo jamaa wetu unaweza kufahamishwa hapa bishi basi venye mambo inapoleaga, akapatiwa sheria za Ars New hizi na kila kitu na mabishi alihitaji kujua. Sasa hebu tukuje kupata moja kati hapa bishi basi mtazamaji ya wafungwa na mabishi wako Ars New hizi. Mwanzo utakuja kustaajabu manake Ars New hizo kuna mtu fulani na mabishi anajulikana kama vile Simon. Simon ni moja kati ya maabusu kwa heri gereza. Unaona? Na kuna gaidi mwingine kwa jina Udayana na ambaye alikamatwa kwa makosa ya mauaji na leo hii ako na plani ya kutoroka. Kwa hivyo wakavamia mwanapolisi. Cheki. Walivamia mwanapolisi. Mwanzo wanataka kuhepa. Cheki. Sasa mtazamaji unasemaga kamiti unakosea. Cheki. Nyinyi ni wafungwa lakini mko na guts za kuvamia wanapolisi jela. Kisha wakaamua kuhepa makusha. Walele yaye. Wakaamua kuhepa polisi kuitwa. Ayayaya, avande maabusu wanataka kutoroka, ebuka mateni wao bio bio. Jamaa yetu akaona plani venye imeweza kujengwa. Akacheki akaona kuna watu na babishi wana plani kutoka. Unaona? Kuna watu na ambao wana plani kuhepa. Kuna gaidi muuaji hatari kubwa tena zaidi basi kwa jina Udayana. Udayana ameishi kuplani kuweza kutoka kwa hili gereza cheki. Sasa mtazamaji, wana polisi walionyeshwa kitanzi cheki. Wana polisi. Ai, avande na hii watu inakulaga mantonto. Kwa nini wako na nguvu hivyo? Mtu anakugonga dondi unasikia ni kama kibui ametumia. Toka. We. Elele yaye. Ni kitanzi ndugu brother mpenzi mtazamaji. Sasa wale wafungwa wengine na wao ni kupiga tu, wanapiga makofi huku wanashangilia ati polisi wanatandikwa. Right on time. Dinga lenye walifaa kutumia kuweza kuhepa. Huyu Odayana ako na connection na magaidi na mabishi walikuwa kwa upande wa nje. Unaona? Ako na magaidi wenye wako upande wa nje na mabishi wamekuja kumsaidia kuweza kuchomoka Ars News. Cheki. Toka. We. Woyo, nimefika. Kisha akatupiwa kamba la kuweza kuvuka ukuta. Cheki. Wewe, wasee, kamba limeshafika, kujeni tuepe. Lakini ni yeye jamaa wetu kuona nafasi kama hii, akajua never. Kama kuna mtu anafaa kuhepa, ni mimi. Kama kuna mtu anafaa kutumia hilo kamba kuhepa, ni mimi. Ni wakati tu mtazamaji amefikishwa gerezani na sasa yataka kuhepa. Cheki, yuwataka kuhepa kijana wetu Jacob. Jakufu yuwataka kuhepa huyu. Washalala. Huku sasa mtazamaji, wanapolisi gereza wamewezwa. Unaona? Wanapolisi jela wameweza kuwezwa. Akakuja akapata Udayana. Udayana ako karibu tena zaidi mtazamaji kuweza kuvuka. Mwanzo alikukamata tu lile kamba hivi, wenye wako upande wa nje wanamvuruta. Lakini jamaa wetu alikuja akamtoa bio bio, kisha akamwambia kama kuna mtu anafaa kuhepa ni mimi. Najua wenye wako upande wa nje hawajui ni nani anatumia lile kamba. Wakaanza kumvuruta. Lakini makosa ni kuwa wanapolisi wenye walikuwa wamefungiwa akafunguliwa. Makosa. Jamaa wetu kuona hivyo akarusha lile kamba faster faster, kisha akaanza kuvamia magaidi wake Udayana. Wewe, kwa nini unavamia polisi? Mnavamia. Sasa anaanza kujifanya ati yeye ndiye, yani anajifanya kibariki kwa wanapolisi. Abande, hebu kamateni hii watu. Kamateni hii watu juu sasa leo hii watu tunatairisha mara nyingine sasa. Yaani wanataka kutoroka gerezani, watapenda. Na jamaa wetu hapa kibahati mzuri akapata hapa bila shaka basi daga. Cheki. Aliweza kupata kisu. Asante sana. Alipata kisu na akajua hii ni nasunda. Hii manzeni najiekea.
ഞാനൊരുത്തനെ കാത്തു കിടക്കായിരുന്നു. നിന്റെയൊക്കെ മുമ്പത്തെ കിഴപ്പിന് കൈയടിച്ച ആ 100 പേരില്ലേ, അവന്മാരൊക്കെ ഒന്ന് കാണാൻ.
Sasa Warden alikuja akawafunga mapingu. Zaidi yule Udayana.
Udayana kadhu wa wewe ndio namba bishi ulikuwa master plan kwa hii plan. Kwa hivyo wewe tunakuonga vita, hawa maabusu wengine wakiangalia. Tunakuwekelea vita mabusu wenzako wakitazama, ili ikuwe funzo kwako na watu namba wako na tabia kama zako ama fikra kama zako. Aliwekelewa vita, cheki. Alipepetwa mtazamaji zaidi miguu na jamaa wetu, na yeye atijua aliweza kusaidia polisi. Cheki, atijua aliweza kusaidia polisi, yeye anatritiwa vizuri mpaka anapatiwa chai yenye iko na tangawizi. Unaona? Anapewa chai yenye iko na jinja. Ah, shalala. Atikisa na maana amesaidia polisi. Huku sasa naye Udayana amegongwa vita. Miguu zake zinakaa hapa bishi zimeharibiwa mbaya bovu. Ala, haya baada sasa mtazamaji ya kile kitendo kuweza kufanyika, yenyewe wanapolisi wakaona sasa tukiwa na maabusu kama hawa hakuna mtu na ambaye anaweza akawahi toroka kwa hii gereza. Tukiwa na watu na ambao wanapenda kusaidia yani wanapolisi jela, hatutawahi pata mtu yote na babisha na faulu kutoka gerezani.
നീ ഒന്ന് ചുമ്മാ.
Ah, shalala. Haya, kisha sasa elewa yeye ni maabusu. Licha na kuwa ameweza kusaidia polisi, yeye ni maabusu. Kwa hivyo alikuja kuonyeshwa cell pahali na ambapo atakuwa anapolea.
Kerala.
Hebu kuja ukae hapa ndani, sisi sio nyanya yako, hata kama umetusaidia, sisi sio nyanya yako. Kwa hivyo lazima bishi ukae na maabusu wenzako mara moja. Ala, na kwa kufanya kile kitendo mtazamaji, jamaa wetu aliweza kupatiwa tu vitu kama vile fegi. Unaona? Vitu kama hizo fegi na vitu kama hizo. Ah, shalala. Na juu sasa yeye ni mgeni sana kwa hii cell. Aliambiwa Vavara ye. Wewe utakaa kwa ile kona pahali watu wanakojoaga. Utakaa kwa kona pahali watu wanakojoaga. Choki. Sasa timu wetu kulishindwa gai ule. Hapa ni wapi mnaweka mgeni manzi? Mimi ni mgeni, mnaniweka namna gani? Ah, shalala. Hapa kwa hii sere mtazamaji, kuna jamaa fulani anajifanyaga wazimu. Huyu mwenye yani amelala hizo anajifanyaga wazimu. Wa huku sasa mtazamaji, naye Udayad wacha kuja kupitishwa hapa, amuone jamaa wetu. Alimwambia wewe umenizuia kuhepa, ujue nitakuua. Umenizuia kuhepa, hata plani za kuhepa tena sina. Plani zenye niko nazo sasa ni kupata revenge kutoka kwako. Mwanzo umenizuia kuhepa na you have to pay for that. In one way or the other, lazima bishi utalipa kwa hayo makosa. Mwanzo umenizuilia kuhepa. Washalala. Haya, sasa Udayana alikuja akawekwa kwa sere yake na ikasemekana huyu mtu hata kula kwa wiki mzima kwa sababu ya kuplani kutoka kwa hii gereza. Juu sasa kama angefaulu kutoka kwa hii gereza, sisi wote kazi yetu ingeisha hivyo. Kwa hivyo kama punishment na funzo kwa wengine na ambao mko na fikra kama hizo, huyu mtu hatakuwa anakula wiki mzima, atakaa hapo bila msosi. Kitu tu yenye atakuwa anapatiwa ni uji yenye haina maziwa. Hiyo tu ndio kitu na ambabisha atakuwa anapata. Ala, lakini sasa mtazamaji, kukawa na ugomvi baina ya jamaa wetu Jacob na yule gaidi kwa jina Udayana. Sasa hapa napo kuna kajamaa fulani kanajifanyaga wazimu. Huyu jamaa alikuwa mraguzi wa madawa za kulevya, baada ya kukamatwa akaanza kujifanya wazimu. We, unaona yule jamaa mwenye anavuta bangi, huyo ndiye kinara wa hii cell, yeye ndiye tunaitaka baba yao. So ukitaka kukaa vizuri kwa hii cell, mpatie kitu, lazima upatiane ka kitu huku no nginya ukaruta murangano. Sasa jamaa wetu kusikia huyu jamaa Simon ati yeye ndiye kinara kwa hii cell, ilibidi aweze kumpatia hapa bishi tufegi kadha wa kadha. Vavarai, sikia wewe ndiye kinara, chukua bangi. Wewe ndiye kinara, chukua bangi. Akaanza kugaia wenzake. Chukua hizo. Huyu Simon ndiye anaogopewa sana kwa hii nini? Anaogopewa tena zaidi kwa hii cell.
ഇരിക്കട്ടെ.
Yeye ndiye anaogopewa tena zaidi kwa hii cell. Sasa hawa na wao wanazusha mwanzo walikuwa plan, yani walikuwa part of the plan ya kutoka kwa hii gereza, lakini jamaa wetu akawazuilia kwa njia moja ama nyingine. Ashalala. Sasa baada ya kuweza kuwekwa ndani ya ile cell, ilibidilishwa kuja kujuana na yule jamaa kwa jina Simon. Choki.
സുഖിച്ച് കേട്ടാ, ഉറങ്ങാതിരുന്നോ, അതാ നിനക്ക് നല്ലത്. അല്ലേലേ ആമ്പിള്ളേരെ ഇതിന്റെ ഉള്ളി വെച്ച് നിന്നെ
Na hapa kuna kijamaa fulani vile vile, basi huyu jamaa mtazamaji ni mfungwa. Akamwambia wewe juu umechokozana na Udayana, ujue hutakaa sana kabla hujakufa.
Hautakaa sana kabla hujakufa.
പറഞ്ഞ
Lakini Simon alikuja akamwambia, unajua mimi ni nani? Mimi ni mtu na ambaye anakulaga figo za watu. Huh? Nino nguthinje uguo ngurute higo nyambie kuria.
എന്റെ
Na unajua vizuri sana mimi sichekagi na mtu.
കുട്ടിക്ക്
So kama ni madawa umeleta, ulete madawa na kisha ujitoe faster.
സാറേ, ആ പാട്ട് വെച്ച് കൊടുക്ക, അല്ലെങ്കിൽ സാറിന്റെ തന്തയ്ക്ക് വിളിക്കും അവന്മാര്.
പോടാ പോടാ, ചിലക്കാതെ പോയി കൂട്ടി കയറ്.
Unaona hiki kijamaa nakio kinajifanyaga mwenda wazimu, ndio maana anapatiwa opportunity mtazamaji ya kuzurura venye anataka. Sasa jawacha jamaa wetu aletewe msosi. Cheki, wacha aletewe msosi na nyake. Na hapa ni kuzuri ati maabusu wanakula nyake. Hii gereza mtazamaji ni mzuri sana ati maabusu wanakula nyake. Akaambiwa Vavara, unaona hiyo ni samaki na ilikuwa imeletwa hapa mwezi uliopita. Akaambiwa kama ina test vibaya chukua ukatupe choo. Ichukue uende ukaitupe msalani. Sasa na yeye akafikiria ati wamemaanisha hivyo. Akakuja akatupa msosi mtazamaji. Na hapa ni gerezani akamwaga msosi. Wacha wenzake. Ineno. Atiriri. Unamwaga chakula na venye hapa chakula inakuwaga shida. Unamwaga msosi na venye hapa msosi inakuwaga shida. Lakini Simon aliwaambia wacheni upuzi, wacheni upuzi, wacheni na yeye. Nimesema muachane na yeye faster.
നീ അത് വിട്ടാണോ?
Huyu jamaa ni mgeni, hii ni mono. Huh? Huyu jamaa ni mgeni sana kwa hii gereza.
കാര്യമുള്ളത് പറഞ്ഞാ മതി. ചെല്ലി പോ, ആ വിട്ടോ.
Kwa hivyo kama kuna mtu anafaa kumuuliza maswali ni mimi wala sio nyinyi. Unaona? Lakini mtazamaji, Simon alichekia kaona jamaa wetu sio jamaa mbaya vile. Unaona? Sio kijamaa kibaya vile, kwa hivyo wanaweza kuwa mabeshte.
വെള്ളം നിറച്ചു.
Akabu leo kagura vavara huko andũ matitaga irio. Hapa watu wamwagagi chakula, otherwise mawarden wakijua ati sisi tumemwaga chakula itakuwa ni noma sana.
പോവും.
Na akabu unaona huu msosi si eti ni wafungwa, hapana. Hii ni warden anapatiagwa kitu kidogo na Simon ili sisi tukule vizuri. Ukitaka ukaa maisha mazuri ala hizi lazima utengeneze ubeshte na mawarden wa hili gereza.
ഇരുമ്പ്
Unaona? Lazima uweze kutengeneza ubeshte na mawarden wa hii gereza. Mwanzo hapa hakunaga nyanya ya mtu.
കൊടുക്കണം.
Akabu unaona huyu jamaa anajifanyaga wazimu lakini yeye sio wazimu. Alishikwa akiuza madawa za kulevya na anajua ati ukishikwa na madawa za kulevya mtu huwaga anafungwa miaka 20. Yeye akajifanya mwenda wazimu. Unaona? Akajifanya mwenda wazimu na kwa hivyo sasa anasubiri kuweza kuhukumiwa. Kesi yake iko kotini na anasubiri kuweza kuhukumiwa. Mtazamaji, hebu nikufahamishe kitu kingine. Hapa sio ati ni gerezani, hapa ni rumande. Unaona? Hapa ni remand. Ukipeleka kesi yako kotini kisha isemekane basi kesi yako itatajwa tarehe fulani wa fulani, huku ndiko rumande, pahali watu wanakuja kuletwa kusubiria kama hauna bela.
S കൊള്ളാം.
We, polisi, unaweza nitafutia kadem? Tini kutafutia kadem, unafikiria mimi nimekaa miezi ngapi bila kuona mwanamke? Tini kutafutia kadem. Kunguni wewe. Unatafutia kadem katoke wapi kadem?
ജേക്കബേ,
Bwana leta ujinga hapa kusema ati utafutiwe kantem.
അങ്ങ് മൂടി.
Hapa hakuna kantem, hata si polisi tumekaa tumenyota sana juu hatuoni kantem. Aya, jamaa wetu alibidi bishi aweze kuzoea maisha ya hizi. Lakini kwa fikra zake jamaa wetu hapa barashaka basi Jacob yuamfikiria hapa barashaka basi yule manzi yake kwa jina Betty. Unaona? Yuamfikiria yule manzi kwa jina Betty. Na kumbuka sasa mtazamaji, naye Betty alichukuliwa na akapelekwa kwa gereza la wenda wazimu, yani ukipenda zaidi kwa hospitali la wenda wazimu. Washalala. Alipelekwa kwa hospitali la wenda wazimu.
ഡാ, എന്താടാ ഉറങ്ങണില്ലേ? മനുഷ്യണ്ടായല്ല.
Sasa wafungwa na ambao wako pamoja na jamaa wetu walikuja, we Buda. Ha? Ule ndukuruta murangano nduraruta cia maitho.
നീ പോയി കിടന്നോ.
Utoi za macho Buda. Tinitoe za macho. Si hata wewe unipatie za masikio kama kuna za macho. Allah. Nakuja kuniambia nikupatie za macho nikutolea wapi? Hii ni gerezani boyfriend. Hapa ni gerezani, hakuna mambo ya macho. Hapana. Alright. Na akafahamishwa hii gereza linakuwa hapa bila shaka basi pahali na ambapo sisi wenyewe hatujui vizuri. Kila mtu mwenye kupandwa ndani hawezi akaelezea hii gereza mtazamaji linakuwa limeloketiwa wapi. Haya.
തോക്ക് അകത്ത് വെച്ചിട്ട് പുറത്ത്.
Kisha hatimaye sasa mtazamaji, asubuhi mnakuja kupanga laini muweze kupatiwa nini? Muweze kuwekewa uji.
ആ Simon.
Hai, we. Ha? We wana polisi jela, kwa nini hii uji yenu haina maziwa? Ati kwa nini uji haina maziwa? Si ukuja tukukamue tuweke maziwa hapo ng'ombe wewe unakuja kusema ati uji haina maziwa tufanye nini?
ഞാൻ പോണു.
Ke nini mnafaa kuweka hii uji maziwa? Ala. Ha?
Mjue pesa yako. Ati pesa yako? Pesa yako kitu gani? Akamwambia hii mimi uji nafaa kuwa na maziwa. La. Hata usijue nikirudishwa kotini nitaenda kusema mnatupatia chakula yenye haina maziwa, uji yenye haina maziwa. Ni ulimu. Hebu sikia mwanaume kuvuta bangi. Yaani sisi polisi tunakaa bila kuona maziwa, alafu wewe unataka tukuwekee uji maziwa. Akaambia Simon, kesi yako basi inasikizwa leo hii. Kwa hivyo unafaa kuelekea kotini. Unaona? Aliweza kuchukuliwa mtazamaji, mwanzo kesi yake ilikuwa kabishi inasikizwa leo hii, kwa hivyo aliweza kuchukuliwa na kisha timu moja kwa moja akapelekwa pale mahakamani. Unaona? Akapelekwa pale kotini. Washalala. Ala. Na kijana wetu hapa bishikiwa ni kitu saa 9 za usiku akasikia kuna gari la moshi na ambao huaga linapita ara hizi. Unaona? Alisikia kuna gari la moshi na babishi huaga linapita ara hizi. Huyu sasa naye ni yule gaidi kwa jina Udayana. Udayana mwenye alikuwa anajaribu kutoroka lakini akazuiliwa na jamaa wetu. Unaona? Akaweza kuzuiliwa hapa bishi na jamaa wetu. Hebu tuchomoke sasa mtazamaji pale gerezani tukuje kupata hapa bila shaka basi gaidi. Gaidi kwa jina Apachana. Apachane na yeye anataka 3.5 milioni zake zenye ziliweza kuibiwa na jamaa kwa jina Achari wakiwa na jamaa wetu Jacob. Kwa hivyo anabonga na wanapolisi wamtese jamaa wetu mpaka aelezee pahali na ambapo pesa zake Apachana zilipo. Lakini wanapolisi wakadai mtu kama huyu hata tukimtesa hawezi akabonga. Kitu tu ambacho tunaweza tukamthreaten nayo ni kumwambia tuko na deni yake. Kwa hivyo kitu tu ambacho basi tunaweza kufanya ni kuweza kutafuta deni yake kisha hatimaye tumthreaten. Asipotuambia pahali zile pesa ziko, then tutaangamiza deni yake. Hiyo tu ndio kitu na mbabishi tunaweza tukafanya. Kwa hivyo sasa mtazamaji, Apachane ni huyu mzee akadai manzi yake jamaa wetu Jacob aweze kutafutwa.
അവനൊരു പണി വെച്ചോട്.
Haya, kumbuka mtazamaji, gerezani si eti unakaaga ovyo ovyo. Hauwezi ati ukakuja gerezani kisha ukae hivi hivi, hapana. Alikuja akaabua vavara ye, hapa kuna itagwa jikoni.
കുളിപ്പിച്ച്
Ukae kama uko jikoni, kazi yako ni kupika. Unajua kupika nini? Mimi napikaga pizza. Okay, hapa hakuna pizza, hapa ni madodo, ugali, na uhakikishe hiyo ugali haijaiva vizuri. Itaenda kuivia kwa tumbo. Haya.
ഉണ്ടോന്ന്.
Sawa sawa. Alright.
നിനക്ക് ഇഷ്ടപ്പെട്ടില്ലേ?
Haya, sasa mtazamaji, tukuje kupata Simon. Kumbuka Simon alikuwa amepelekwa kotini na nyakati za majioni jioni ni wakati Bisha anakuja kurudishwa. Unaona? Ni wakati anarudishwa. Na huyu Adan anamuogopaga sana Simon. Mwanzo makosa yenye Simon alifanyaga mtazamaji kuletwa hapa, alisosi figo ya mtu. Unaona? Alisosi figo ya mtu mwenye alikuwa na deni yake. Kitu gani hii unaficha kwa suruali? Hai, avande. Hii mwanaume imekuja hapa na ile kitabu inaitwa Kama Sutra. Anakuja kuonyesha maavusi wenzake Kama Sutra. Hebu kamata hapa kijana. Lakini ujue wanaume wenye utafuta huko ndani watakufanyia majambo, unasikia? Haya, Simon naye alikuja akachukua ile Kama Sutra Book of Love, akararua page moja, akaambiwa wewe jueni mono, basi nimekumoralize moja na kaa nayo. Hebu pita hapa unapiga makelele, unapigia nani makelele hapa? Tumani na wewe. Haya. Kisha Richa na kuwa mtazamaji hapa ni gerezani. Tazama Simon mwanzo, yeye kazi yake anakaa basi akivuta bangi. Na vile vile anauzaga mpaka madawa za kulevya. Cheki. Unaona? Anauzaga hadi madawa za kulevya huyu Simon. Huwaga anauza madawa za kulevya. Kumbe wakati moja bibi yake hapa bila basi Simon wakiwa na katoto kake walikuja kumtembelea. Sasa wafungwa wakiona kamazi wanasema, "Gai, pale kuna kademu. Wewe wachani mnachukulia demu yangu namna gani kubafu nyinyi." Huyu ni bibie Simon na mtoto wake.
സാറേ, അത് നമ്മളെ സാറേ തുറക്ക് സാറേ.
Unaona? Huyu ni bibi yake Simon na mtoto wake. Kumbe walikuja kumuaga Simon kisa na maana wanataka hapa bishi kuhama. Cheki. Mama akamwambia, sasa unajua wewe ulikula figo ya binadamu. Huh? Ulikula figo ya binadamu na sasa kulingana na venye hii kesi iko ni kama hautawahi wina. Utaishi hapa rumande. Kwa hivyo sisi tumeamua at least hapa bila shaka basi kwenda sehemu tofauti. Tumeamua kwenda kwa anti upande wa Chinia kwenda kutafuta maisha mazuri ya roho hizo. Kwa hivyo my dear, tumekuja kukuambia kwa heri ya kuonana. Ngai, rĩu rĩ, atumia nĩkĩ mũkoragwo ũguo? Yaani ũrandiga rĩrĩa ndĩ na mathĩna.
കിടന്നാ ഇങ്ങോട്ട് വാടാ.
Unaniacha wakati niko na mashida.
ഇത് പോട്ടെന്ന്.
Sasa jamaa na jam juu bibi yake ndiye huyo basi amechukulia, yani ameamua kuelekea upande wa Chinia. Aliumwa baya mbovu. Acha kunishika.
Anyita nyita atia hata ndĩ kĩhiki gĩaku niĩ. Sasa cheki naye yule wazimu anakuja anagawa mchere rrrr, inda. Wazimu anakuja anagawa mchere kisha anajiwekea sta. We, ni nini? Mkubwa, sinaona umekasirika ukuragi wakati umekasirika. Asante kwa kukasirika, naomba ukasirikage kila siku ili mimi nakula mchere mingi. Juu wewe ukuragi wakati umekasirika, naomba ukasirikage yani siku zote ili mimi nikuwe nakula udozi. Lakini kijana wetu sasa, mtazamaji, Jacob, kumbuka ako na demu yake, na ajabu ni kwa yule manzi yake kwa jina Betty, alikuwaga mjamzito. Unaona? Alikuwa na ujauzito. Kwa hivyo jamaa wetu wakati aliona vile vile Simon hapa bila shaka basi anaweza kapata bishi tamaa ya kuweza kutoka yani kutoka kwa hii gereza, aliamua kuja kumwambia waplani venye wanaweza wakahepa. Cheki.
ശിക്ഷ കിട്ടോ?
Hey, Simon. Manze nimeona bibi yako ameamua kukutoka bwana. Ha? Ameamua kukutoka aende upande wa chini, na unajua siku hizi wanaume hawatakai kuona bibi za watu. Kwanza mwanaume asikia ati bibi yako ati wewe ni bwana ya mwanamke na ati uko gerezani. Hoi vavara imutumia athiaga ũguo. Akaamua sasa tufanye hivi, tuplan venye tunaweza tukatoka hapa. Sasa Simon akadhania jamaa wetu anavutaga bangi. Unaona? Mwanzo anamwambia ati watoke kwa hii, yani kwa hii jela ya remanda. Akamwambia Favarai tutoroke. Tuhepe. Mimi niko na hoja kwenda kutafuta demu yangu na wewe uko na hoja na familia yako. Lakini Simon akamwambia kaina ngoma we. Huh? Unaona venye hapo ukijaribu kutoroka venye mtu anapigagwa kama mbwa. Alafu unakuja kuniambia tuhepe. Lakini jamaa wetu alimwambia fikiria na ufikirie tena. Hatuwezi tukaendelea kukaa kwa hii gereza na ili hali tuko na mengi na babishi tunahitaji kufanya upande wa nje. Ala, ni kweli mtazamaji, Simon alikaa akafikiria na akawaza na akawaza akaona hapana. Bibi yangu manzi amenitoka star kama hiyo na kisha amedai kwamba na kwa anaelekea upande wa chini. Hapana, siwezi nikakubali kupolea zinyo hizi. Unaona? Sitakubali kuendelea bishi kupolea zinyo hizi. Kwa hivyo akaamua kuambia jamaa wetu ako interested na ile plan ya kuweza kutoka. Wewe, huh? We, uliniambia tutoroke. Sawa, nimekubali twende. Nimekubali tutoroke, si twende. Kamwambia kwani wewe ni kuguni? Hapa sio shuleni ati unatoka unaenda. Hasha, no tugerera iguru. Akawaambia hapana. Unaona hawa maboys lazima pia tuwaigize kwa hii plani. Mwenye anakataa tunafanya ahamishwe kwa hii cell. Unaona? Hii cell tunafaa kukaa kwa watu na ambao wanasikizana. Kwa hivyo sasa mtazamaji waliplan venye na ambavyo wataweza kutoroka. Ai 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 ai. Huyo akamwagiliwa supu. He, Vavarai. We, nini? Juu unaweza du nini? He, ni ati ogeka. Ni nini unaweza fanya buda?
കേറി അങ്ങോട്ട് കൊണ്ടുപോകാനായിട്ട്.
Sasa mtazamaji, cheki. Jamaa wetu wanaplani kutoroka wakiwa na huyu jamaa kwa jina Simon. Kijana wetu sasa na yeye wameplani venye hawa maboys watatolewa kwa hii cell. Kwa hivyo alikuja akawachokoza kisha akaanza kuwapiga. Wakati anawapiga anapiga duru. Woi, polisi! Ui, wananiua! Woi, polisi kujani, woi, mimi nimekufa. Woi, wamenipiga. We, kwa nini unapiga duru na wewe ndio unatutandika sana? Woi, polisi, ona venye amenigonga, woi, ameninyoga. Polisi, woi, kujani. Kisha anawatandika cha kikweli. Cheki, anawatandika kisha huyu watu wa chupa. Kai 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 kai. We, kujani, huyu mtu anauawa huku ndani, kujani, kujani na muharakishe. Sasa polisi kufika, alipata yani walipata jamaa wetu amewekwa chini, lakini yeye ndiye amevuruta wale maboys. Polisi mnisaidieni, hebu tokeni hapa, mnataka kuua mtu mmoja mpeleke wapi? Eh? Kwa nini mnaombanina mtu? Mnaombanina mtu kwa nini? We, mkubwa, hawa watu watolewe kwa hii sel, wataua mwenzetu. Watolewe hii sel. Lakini maboys wakadai huyu mtu ndiye alikuwa anatuchapa. Hata mlikuwa mnachapwa? Hebu kuja hapa wewe na wewe. Peleka hii watu huko, toa wao hapa, wanataka kuua mwenzao, wapeleke wapi? Na hiyo mtazamaji ndio plani. Mwanzo hawa maboys wawili hawako marafiki wake Simon, kwa hivyo wakatolewa kwa ile cell. Kwa nini watolewe? Mwanzo jamaa wetu wako na plani ya kuhepa. Unaona? Wako na plani ya kuhepa. Basha.
Alala yaye. Alright. Wakajua bas. Hawa wakiwa wametolewa sasa, sisi tuko na plani muru wa kibisha ya kuweza kuchomoka ardhi hizi. Kumbe sasa naye Udayana ni wakati hapa bishi bado zile vidoda zake bado zinaendelea kupona. Unaona? Zile vidoda zake bado zaendelea bishi kupona. Haya. Sasa mtazamaji, cheki pilipili inakatakata stara kama hiyo kisha inawekwa kwa mchuzi. Cheki. Hiyo ni pilipili inakatakata stara kama hiyo kisha inawekwa kwa mchuzi stara kama hiyo shasha. Santa. Lakini sasa naye Simon anamuuliza, we, atiriri kaitukorari. Eh? Nani? Uliniambia tunatoroka, kwani tunatoroka mwaka gani? Kingi watu wanamwambia we tuliza. We. Eh? Jacob. Kwani hii plani yako ya kutoroka tutaanza kuplani lini? We usijali. Guanugu. Unaniambia nisijali na huenda bibi yangu ameshapata bwana. Akaambia wewe usijali, kutoroka tutatoroka. Hiyo ni kitu na ambayo iko. Ai, kaitoka kiura liwe amani. Eh? Kwani tutatoroka siku gani bwana? Lakini akaambia wewe usijali, hii si kitu tunabovishi inafaa kufanya speed speed. Ni mambo mdogo mdogo. Lakini Simon anazusha. Anamwambia we, kama ni kutoroka ni tutoroke biu biu. Niguthi tukahambirira ruthingo ruria tugathie tugithiaga. Akaambua sasa unaona. Wewe unafikiria kama venye Udayana walikuwa wanafikiria. Hatuwezi tukapita kwa ukuta. Mwanzo obvious kwa ukuta tutaonekana na tutakamatwa. Tunahitaji kuwa na plani moja muru wa kibisha. Tunahitaji kuwa na plani moja muru wa kibisha. Sasa huyu na yeye ni wakili wake Apachana. Mtazamaji, nimekufahamisha jamaa wetu aliibaga pesa za gaidi, yani za mdozi wake kwa jina Apachana. Unaona? Waliiba pesa wakiwa na jamaa fulani kwa jina Achari. Sasa huyu wakili alikuja akamwambia Vavari, sikiza, kama unataka tukutoe na bill, tuambie pahali ile 3.5 million zake Apachana zilipo. Lakini jamaa wetu akamwambia, obvious nikikwambia pahali ziko hamutanitoa. So kama unataka kujua pahali hizo pesa ziko, then kwanza mnitoe, alafu nitaenda kuambia. Ugatorora uguo ukona tuhana irimui. Wewe watuangalia hivi unaona kama sisi ni watoto eh? Akaambia Vavara, isikiza, utatuambia pahali chapaa ziko, na usipofanya hivyo tutahakikisha magaidi wetu wameletwa kwa hili gereza wakiwa kama wafungwa na tutawalipa wakuue utake usitake.
നിങ്ങൾ കൊണ്ടുപോയ പെട്ടിയില് കാശ് മാത്രമല്ല ഉണ്ടായേ. അപ്പച്ചൻ 19 കോടി രൂപ നാട്ടുകാർക്ക് കൊടുത്തിട്ട് അവരുടെ ഇത് വാങ്ങിച്ചു വെച്ചിട്ടുള്ള ആധാരങ്ങള്, പ്ലാന്റേഷൻസിന്റെ, കമേഴ്ഷ്യൽ പ്രോപ്പർട്ടീസിന്റെ, അങ്ങനെ പലതിന്റെ. ആളുകളൊക്കെ മുതലുമായിട്ട് അപ്പച്ചന്റെ വീട്ടു പിടിക്കുമെന്ന് കാവലേക്കുക. ഡോക്യുമെന്റ്സ് തിരിച്ചു കൊടുക്കണ്ടേ? നീ പറ, അവരെവിടെയുണ്ട്?
Kwa hivyo mtazamaji, wakili akamwambia kama unataka kutoka kwa hii gereza then utuambie pahali na ambapo chapaa zilipo. Hiyo tu ndio sababu namba inaweza ikafanya tukutoe hapa na bela.
ഇത്തവണ ഇത്ര അയാളെ
Unaona? Hiyo tu ndio sababu namba inaweza ikafanya tukuweze kuchomoa kwa hii gereza na bela.
പണിക്കാതെ.
Na wakati huo huo jamaa wetu naye anakumbuka stori za Charlie. Mwanzo Charlie ni yule jamaa anambabishi waliweza kuiba pesa zake hapa chana. Waliiba chapaa zake hapa chana wakiwa na yule jamaa kwa jina Charlie. Ah, shalala.
കൊണ്ടത്.
Ala. Kwa hivyo wakili aliweza kumwambia Vavarai, Vavarai, kama unataka amani, rudisha pesa zake Apachana. Ukifanya hivyo tutakutoa na bill. Lakini jamaa wetu anamwambia mimi sio wazimu, mimi sio mjinga, siwezi nikakwambia pahali hizo chapaa zilipo. Mwanzo najua obvious mutaniacha. Unaona? Mutaniacha ardhi hizi. Lakini aliambiwa sawa sawa, ukatae kutuambia pahali pesa ziko, na sisi tutatafuta demu yako. Tukimpata tutamfanyia madhambi. Tukipata manzi yako tutakufanyia madhambi. Sasa naye Simon alikuja kuzusha tena. We, atiriri, tukorari. Huh? Tunatoroka lini? Akaambiwa wewe tuliza. Ke, ninatuliza nini? Akaambiwa wewe tuliza. Nakumbuka siku yenye jamaa wetu alikujaga hapa, kuna akina Udayana walikuwa wanajaribu kuhepa na akachukua kisu fulani. Unaona kuna daga fulani aliweza kuchukua.
രാവിലെയോട്
Hata hivyo akaanza kumuelezea kwamba na kwati yeye wakiwa na jamaa fulani basi kwa jina Achari walikuwa wanamfanyia gaidi kwa jina Apachan kazi.
പല്ലിനെ ചോദിക്കുന്നു.
Yeye alikuwa kama manager, yeye alikuwa kama manager wake Apachana, huku nako Chari alikuwa kama driver wake Apachana.
അവിടെ ചെന്നാ
Lakini Chari sababu kubwa ya kuuliza kazi kwa territory zake Apachana ni kisa na maana alikuwaga anataka revenge. Mwanzo Apachana aliuaga wazazi wake Chari.
പ്രവൃത്തി അറിയാലോ, ഞാൻ പോകത്തുള്ളൂ.
Unaona? Aliuaga wazazi wake Chari. Sasa jamaa wetu anamuelezea Simon ni kwa nini wakili wake Apachana alikuwaga amekuja kumtembelea gerezani. Akamwambia mimi na Simon, yani na Chari tulikuwa tunamfanyia Apachana kazi. Mimi nilikuwa manager, huku Chari alikuwaga driver, lakini wakati wote Chari alikuwa anadai akipata opportunity atamuua Apachana. Mwanzo Apachana aliuaga wazazi wake kijana wetu Chari. Apachana amekuwa gaidi, amekuwa hapa barishika basi akimaliza watu star kama hiyo, amekuwa akimaliza watu hapa barishika basi star kama hiyo. Ala, huyu Apachana shasha. Lakini wakati moja mwanapolisi fulani walikuwaga na urafiki na Apachan.
കൂട്ടത്തിൽ ഞാൻ
Mwanapolisi fulani na bebisha alikuwa na cheo na cheo cha OCPD, walikuwa hapa bila shaka basi na Apachana, yani rafiki yake Apachana. Wakati moja akaja hapa bila shaka basi na kisha akaona rafiki ya manzi yake kwa jina Beti.
ഞാൻ ചെയ്യാം.
Kwanza jamaa wetu akamwelezea yeye alikuwa na manzi basi kwa jina Beti, na Beti wakati mwingi alikuwa anapatikana pale basi kwa kanisa la Kikatoliki.
നീ എന്നെ
Mwanzo alikuwa anadai kwamba na kweti anataka kuwa nana, lakini akadai wakati moja hapa bila shaka basi mimi tukiwa na Beti, wakati moja mimi tukiwa na Beti,
bus സ്റ്റോപ്പില്. ആ വൈകിട്ട് 4 മണിയൊക്കെ class കഴിയും.
yani wakati moja Beti wakiwa na rafiki yake, rafiki yake alikuja akachukuliwa na yule OCPD. OCPD mwenye ni rafiki yake Apachana. Unaona?
അതായി
Akachukuliwa na yule OCPD mwenye ni rafiki yake Apachana.
പറയുന്നത്.
Ajabu ni kuwa yule maze akatoweka kwa njia isiyoeleweka. Kisha OCPD akakuja akamuonya mazi wetu Beti, akamwambia ukiwahi andikisha statement ati mimi tulikuwa na yule maze mwenye alikufa, ujue na wewe utakufa venye tu rafiki yako alikufa. Lakini mazi wetu akaona hiyo ni vibaya, kwa hivyo akaenda akaandikisha statement na OCPD akakamatwa. Baada ya kukamatwa akaweza kutumia hongo na kisha time basi akatoka. Kutoka akakuja kisha akamkamata manzi wetu Beti, akaamua kumaliza. Lakini kama watu kuona kuna mtu anababisha anacheza na manzi yake, alikuingilia kama kimoda cheki. OCPD akapitwa na yeye star kama hiyo cheki. Akapitwa na yeye design kama hiyo shasha. Washalala. OCPD akapitwa na pikipiki star kama hiyo bishi na kijana wetu Jacob. Unatadika demu yangu namna gani manzi? Unapepeta demu yangu, unampepeta kitu gani? OCPD aligongwa lakini hakukufa on the spot. Aligongwa vibaya akavunja vunjwa lakini hakuiaga dunia on the spot. Sasa jamaa wetu akaamua kumpigia Chari kumuuliza atafanya kitu gani. Unaona? Aliamua kupigia Chari kumuuliza kama asaidie yule OCPD. Lakini Chari akamwambia huyo OCPD sio nyanya yako, kwa hivyo hakuna hoja ya kumsaidia, na alikuwa anaumiza menzi yako. Kwa hivyo kitu tu ambacho unaweza ukafanya ni umwache akufe. Na sasa kama umecheza na huyo OCPD na OCPD ni rafiki yake Apachana, ina maana Apachana atajaribu kukuua. Kwa hivyo fanya hivi, kuja na ukuje bio bio, mimi na wewe basi tuplani venye na ambavyo tutaweza kuhepa. Huyu sasa mtazamaji ni yule rafiki yake jamaa wetu kwa jina Chari. Unaona? Ni yule rafiki ya jamaa wetu Jacob, yule rafiki bishi ambaye nilikufaa kumaanisha basi anajulikana kama vile Chari. Ala, wakapatana.
എന്നാ Charlie?
Kamuuliza, we, kwa nini umeniita kwa territory zake Apachana? Huh? Chari, kwa nini umeniita kwa territory zake Apachana? Akabu, usijali, nataka tuibe pesa zake Apachana alafu tutoroke. We, goja, goja kitu gani ala? Apachana amekuwa mdozi wetu, lakini sasa nataka tuibe pesa zake tutoroke. Ala? Hii hakuna kushida hapa tukibembelezana. Lakini jamaa akamwambia Chari, waacha kuiba chapaa zake Apachana. Chari akamwambia wacha ujinga vavara, hii pesa sio ya mama yako. No? Unanizuia kuiba pesa kwani pesa ni ya mama yako? Hapana. Bas, dukitige wana. Ujue Apachana, acha hivi unamtetea. Ujue akipata habari wewe umeua rafiki yake, then atakuua. Kwa hivyo hivi mtazamaji, ndivyo Chari alikujaga akachukua pesa na document za muhimu. Unaona? Walikujaga wakachukua document na chapaa zake Apachana. Kisha hatimaye wakaamua kuhepa. Unaona?
Kisha hatimaye wakaamua kuhepa star kama hiyo. Lakini sasa mtazamaji, kwa njia moja ama ingine, jamaa wetu alikamatwa kabla aweze kuhepa, na ndio kisa na maana sasa yuko rumande. Unaona? Ndio kisa na maana yuko rumande. Sasa hapa napo kuna jamaa fulani kwa jina Ayufu. Ayufu na yeye ni mwizi hatari sana na ameishi kwa hii rumande. Akiachiliwa kama saizi alikuwa ameachiliwa mwezi ulioweza kupita. Tena amekamatwa ameletwa. We, Fafara, kwa nini unashindaga rumande? Ai, niĩ rĩ, thakame ya ũici ĩkoragwo thĩinĩ wakwa. Weka hiyo chai hapo. Nataka kukunywa chai ya afisa. Anajuana na kila mtu, anajuana na kila mtu.
കള്ളം ദേവസി നമുക്ക് പറ്റിയവനാ.
Ayufu anajuana na kila mtu. Basa Simon akamwambia sasa huyo jamaa anaweza kuwa usaidizi sana. Mwanzo kumbuka wao sasa mtazamaji wako na plani ya kutoroka gerezani. Unaona? Wako na plani ya kuweza kuhepa gerezani. Na kumbuka gerezani mtazamaji sio shule ati utaruka kwa ukuta utoroke. Sio kanisa ati utaacha mhubiri akiomba utoke bio. Gerezani ni pahali kudedri, kwa hivyo unahitaji usaidizi wa watu kadha wa kadha. Washalala. Ala.
മാറേതാ.
Haya, Ayufu anajuana na kila mtu. Ayufu anajuana na kila mtu basi kwa hii gereza. Naye Simon bado anazusha. We, atiriri, riu ri, kai plani ino yako ikaingirana ri. We ndukamake. Ai, unaniambia nisijali kitu gani bwana? We, ngoja ufanye hii plani yako haraka haraka tutoke kwa hii gereza. Ala. Hapa napo kuna kajama kana ujuaga Simon anauzaga madawa za kulevya. We, nani? Vavara, si unikopeshe madawa ya kulevya. Ng'ombe. Madawa ya kulevya ni chumvi. Kubafu wewe. Madawa za kulevya ni chumvi ati nikukopeshe. Sasa huyu naye jamaa kugongwa akakasirika. Umekataa kunikopeshea hii maga inani nguthi gukuga. Nitaenda kukusema. Umekataa kunikopeshea wewe hii, nitaambia polisi wewe uko na madawa za kulevya. Sasa mtazamaji, kale kajamaa kalienda kakaita polisi na kakawaambia ati Simon ako na madawa za kulevya makusha.
ഗുമ്മാണ് ഗും.
Haya, nakumbuka wanahitaji Ayufu aweze kuwasaidia kwa ile plani. Unaona? Wanahitaji Ayufu aweze kuwasaidia kwa ile plani.
ആ പുള്ളി
We, Ayufu, tukendeithia na kanyui. Ah, tone gacuguo. Aca ti gacucu witũ. Okay, shika na uchunge sana isikatike.
കുറച്ചൊരു
Na nikuulize aje Ayufu? Ukisikia kuna pahali unaweza katoroka, unaweza kubali kuingia hiyo kwa hiyo plani? Akacheki akaona Simon kutoka gerezani. Na kwanza hii nimeshikwa mara ya 15, kwa hivyo hakuna beli naweza nikatoa. Aha.
കൂടിയേക്കാൻ.
Reke tuge kũngĩkinya nĩ kũũra rĩ, niĩ no ngorwo ndĩ wa orodha ĩyo. Akaambiwa basi, kama unataka kuwa kwa orodha ya watu na ambao watatoroka, kuna kitu moja tunataka utusaidie nayo. Nini? Kuna timetable inakuwa kwa ofisi ya warden. Ile timetable inakuwaga imeandika masaa yenye gari la moshi huwaga linapita siku gani na masaa za saa ngapi. Kwa hivyo utuletee hiyo timetable. Unaona? Uweze kutuletea hiyo timetable kama unataka basi kuweza kuhusishwa na hichi kikosi. Wakati huo huo hapa kuna kajamaa kaliletwa. Ha? Kijana, unakuja kunyeta. Unanyeta hapa, unafikiria hapa kuna nyanya yako, unakuja hapa kunyeta, unanyeta kitu gani? Na venye umekonda hapa, unakuja kunyeta, unanyeta, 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 unanyetea nani? Hapa hakuna nyanya yako, unasikia tumaani na mkubwa.
ഹാജരാക്കുള്ളതാ.
Huyu mtu anafaa kwenda kotini kesho. Uko na bahati sana unaenda kotini, otherwise ningekuua. Uko na bahati sana unaenda kotini, otherwise ningekuua. Gai, warden anakuweka kilimo. Unaona? Warden anakuweka kilimo. Kisha sasa cheki, cheki.
ഞാൻ സാറിനെ കാണാൻ വേണ്ടിയിരുന്നാ. എനിക്കൊരു കാര്യം പറയാനുണ്ടായിരുന്നു.
എന്ത്?
Jamaa wetu alikuja akamuita warden akamwambia, "We, warden, kuja nikwambie kitu.
വീടില്ലേ?
Unaona kwa hii gereza? Eh? Mimi kuna watu na ambao najua wanataka kukuua. Haya, akina nani?
ചേട്ടാ,
Kuna watu wawili wanataka kukuua kwa hii gereza. Na hao watu ni hatari sana.
ഒതുക്കാൻ
Walisema watakuua na wakurepu. Hai, watu wanirepu.
പറഞ്ഞു.
Walisema watakuua na wakurepu. Kwa hivyo jichunge sana, kuna watu na ambao wanaplani kukuua. Wewe, ni kitu gani unakuja kuongea hapa na polisi wewe? Kijana, hebu nyamaza, hebu ngoja niambiwe kitu yenye nakuendelea hapa. Unasikia kuna watu wanataka kunirepu. Nini? Wewe. Ha. Nyinyi mabeshte, ha? Sawa, tutachekiana. Unaona? Na hii sasa mtazamaji ni plani ili huyu mwanapolisi asije akadhania ati jamaa wetu wako na urafiki na Simon. Unaona?
Hii wanamuigiza huyu polisi box ili wasije wakadhania eti jamaa wetu wako na urafiki na Simon. Alright. Sasa mwana polisi warden ameingizwa box ishara kama hiyo. Unaona? Ameingizwa box design kama hiyo. Okay ya. Ashalala. Arrrr. Kuna wafungwa wengine bishi waliweza kuletwa hapa bila shaka basi mtazamaji kwa ile sela. Unaona? Kuna watu wengine waliweza kuletwa kwa ile sela. Aha. Nakumbuka sasa ukiletwa kwa sela pahali jamaa wetu walipo, wanakupatia ile plani, ukikubali unakuwa mabeshte. Ukikataa wanakutafutia makosa, unatolewa kwa hii sel. Unaona? Wanakutafutia makosa, unatolewa kwa hii sel. Wewe, eh? Kwa nini mko na ujinga hivyo? Na ameona polisi wanakuja. Woi! Woi, polisi nitauawa. Ona wananipiga wakiwa wawili. Ayufu alikuwa anataka hawa maboys wawili watolewe kwa hii sel. Kwa hivyo alijifanya ati anatandikwa na wao, wakatolewa kwa nini? Yaani kwanza Ayufu akaweza kuchukuliwa ili waende wakaelezee warden nini kinaendelea. Na anataka ile timetable. Unaona? Mkubwa, mimi hakuna mtu nimegonga. Mimi hakuna mtu nimegonga. Haki ya nani? Hakuna. Hebu nyamazeni. Hebu we, hapa nimekwambia unyamaze kwa wewe na wewe.
എന്തിനടാ?
Kitu gani kinaendelea hapa? Kwa nini mnapigana ovyo ovyo? Ai, afande, si tuchukue kisu tutairisha hawa watu. Ai wewe wacha hiyo mchezo wewe bwana. Mimi ni mzee mkubwa sana alafu naanza kuongea mambo ya kutairishana hapa. Hivi wewe ndukajorote wewe ke nini utafanya nini? Mumwire muno akile mumwambie anyamaze. Okay, hakuna hoja ya kuenda. Niambieni mimi nikae hapa chini muongee. Akaambiwa acha kukaa hapo chini, fanya hivi, amuka ukalie hii kiti yangu. Okay sawa. Baba unaenda wapi? Kubafu. Na unasimama unataka kukalia kiti ya afisa. Ni jamaa anataka ile timetable. Ajabu mtazamaji, venye ilichukuliwa hakuna mtu aliona. Venye hiyo kitu ilichukuliwa mtazamaji, hakuna mtu aliweza kuona. Alala yai. Sasa nako kale kamwenda wazimu kanapikaga mayai upande wa ndani. Ungeshindwa mayai zimetoka wapi na kiberiti kimetoka wapi?
ആ പോകാം. ഈ വട്ടിന്
We, huyu jamaa anajifanyaga wazimu lakini hakunaga wazimu anakuaga hapa. Huyu jamaa sio wazimu. Wewe ujire kwa jana tuko orari we. Niambie ile siku tutatoroka. Hiki mtu mimi sikielewi. Ananiambia tunatoroka na hakuna kutoroka, tunatoroka. We, mwenda wazimu. He, wabe, wabe. We. Eh? We Vavaresi ulikuwa unauza madawa za kulevya. Ulijua aje? Maki wacha nikwambie hivi, ukiambia mtu ati mimi sikuagi mwenda wazimu wewe. Haki ya Mungu kitendo naweza kufanyia wewe. Sijaribu kuambia mtu.
കാണണോ?
Mimi najifanyaga wazimu. Akaabua basi. Si tuko na plani ya kutoka hapa. So tunahitaji usaidizi wako. Yeye ni kaundu takauo guo. Akaabua basi. Wewe kazi yako ni kujifanya wazimu na wazimu. Heni de professional. To. Anajifanyaga wazimu, anajifanyaga wazimu. Haya, naye Yusufu baada basi ya kuweza kupelekwa kwa warden alikuja na ile timetable. Alala yaye. Alikuingilia na ile timetable, cheki maneno. Washalala. Alright. Buda, uliniambia nikuletee burungo, ndio hii. Ha. Na wewe muishi? Akamwambia ndio, ndio maana niko gerezani. Mimi naishi gerezani kwa sababu mimi nakuaga mwizi. Alala yaye. Haya, akakuja akapata mwenda wazimu. Bere. We, Babarai mugorokie. Nikuibie kaibo. Muhikitayo wa muonire ka muhikitayo wa nogo wewe. Alala, ni plani tu ya kuweza kumtoa yule mwenda wazimu basi nini kwa bafu ili aweze kuoga. Ala. Alright. Na kisa sasa mtazamaji, basi tukuje kuona venye mambo itapolia nyakati za usiku usiku. Mwanzo jamaa wetu unadai yani unasikia kidai kwamba na koti yako na yani ako na plani muru wa kibisha ya kuweza kutoka kwa hii gereza. Alright. Na kwa hivyo Yusufu alikuja kumuuliza na wewe ngũria atiriri tondũ nĩ ũratwĩra nĩtũrauma njera. Kwani tunatoka siku gani? Wewe kwanza hebu tuambie. Tuile sasa Simon ametoka na wazimu. Mwanzo huyu jamaa anamwambiaga wanatoroka gerezani, lakini akimuuliza plani ni gani, jamaa anadai hana plani. We, kwani hii gerezani tutatoka siku gani?
Tunatoroka siku gani? Kwanza hebu nionyeshe uko na nini, uko na plani gani? Ama nikubebe unatubebaga ujinga. Unatubebaga ujinga. Na hao wanachungulia mwanzo Warden anakuja. Warden anakamu. Huyu Simon akamwambia wewe nionyeshe uko na plani gani? Nionyeshe uko na plani gani ya kutoka kwa hii gereza. Kuingizwa kwa hiki kisafuria, alichomoka na lile daga. Santa sana. Atiriri. Kahiure. We, unaona hii ni nini? Sasa yeye kuonyeshwa kisu, badala akasirike akacheka. Kwa nini? Mwanzo hii itatumika kwa njia moja hii nyingine mtazamaji ili kutoroka. Kweli wewe ngoma wewe. Yaani uko na kisu na uko gerezani. Haya. Kumbe kajamaa kenye kalinyimwa madawa za kulevya kaliamua kumseti Simon. Toka hapa kwanza wewe tunasikia tuko na madawa za kulevya. Wewe na wewe mwenda wazimu. Hebu tuonyeshe madawa za kulevya ziko. Ziko wapi? Si toa haraka haraka. Unajua kwanza hii ni makosa kujua. Umejua pahali ziko eh? Unatumiaga madawa za kulevya? Wewe na wewe kumaanino wewe ndio unauza madawa za kulevya kwa hii gereza. Simon akaanzwa tena. Simon akaanzwa. Walala yaye. Simon alipepetwa. Alipepetwa kisha sima basi mtazamaji ikasemekana Simon achukuliwe na kisha hatimaye ahamishwe. Walala yaye. Ikasemekana achukuliwe na kisha hatimaye sasa aweze kuhamishwa. Mwanzo akiendelea kukaa ardhi hizi inaonekana madawa za kulevya zitakuwa mingi tena zaidi kwa hii gereza. Unaona? Madawa za kulevya zitaongezekana yani kwa hali ya juu tena zaidi ardhi hizi. Kwa hivyo maskini wa Mungu Simon akachukuliwa na akachomolewa kwa lile gereza. Makosa. Alichukuliwa na kisha hatimaye basi mtazamaji akaweza kuchomolewa kwa lile gereza na yeye alikuwa part of the plan. Sasa swali ni je, watafaulu basi kufanya hapa basi yani kuhepa bila hapa basi basi yule jamaa kwa jina Simon watafaulu kuhepa? Nami nakwambia mtazamaji, hiyo inakuja bishi kwenye part B.